Makoko.
Rabek.
Bana Makoko bana,
Kidogo.
Na bwana.
magazeti yameandika makocha meno nje, VAR ikianza kufungwa Dar es Salaam.
Bado.
Bado Si ndio inafungwa, si ndio imefungwa jana?
Si bado kidogo. Ndio inakuja jana hiyo tuliona kwenye imeonekana kwenye nani Azam hiyo.
Kwa hiyo kuanzia ligi. Ndio. Sasa kuanzia ligi msimu unaokuja maana yake VAR itatumika na of course nadhani itatumika kwenye uwanja wa Mkapa, Chamazi pale Azam Complex, si uwanja gani?
Ndio.
Kwa sababu hatujakuwa na uwezo wa kufunga viwanja vyote.
Kama nimemsikia rais wenu Karia, nyinyi watu wa michezo wa mpira.
Ndio.
President wenu Karia anasema kwamba tunayo moja ambayo imefungwa pale Mkapa kwa ajili ya mafunzo.
Ndio.
Tuition,
Na lakini hii nyingine ya jana hii imekuja na Azam.
Hii ya Azam ndio.
Hii itakuwa kwenye mobile car yao.
Mobile ya.
Kwa hiyo kutakuwa na viwanja kama kwa Mkapa uhakika tutakuwa nayo. Sasa viwanja vingine hiyo ni matokeo sasa kutokana na jinsi ambavyo watakavyokubaliana na miundombinu na vitu vingine.
miundombinu na
Ndio.
Lakini cha pili muhimu vile vile tunasubiri kibali kutoka FIFA ndio turuhusiwe kwanza kuitumia hii.
Kwamba
Na kuna utaratibu wake FIFA kama waruhusu.
sawa.
Nafikiri taasisi, hii ni taasisi mzee.
Ndio.
Na mafunzo ni mengi.
Ndio kabisa.
Na wataalamu katika kila chumba lazima mtaalamu awepo.
Na kuwa na waamuzi unajua hii VAR ndani mule kuna kuwa na waamuzi wako ndani wana.
Yaani nje waamuzi haina shida, ila mtaalamu wa ile VAR, kwa sababu waamuzi sio wataalamu wa VAR.
Ndio.
Wao wanaangalia tu.
Ndio, sawa sawa. Wao wanaangalia.
Wao wanaangalia tu na kubonyeza na kurewind pale na
Sasa kuna mtaalamu wake wa ule mtambo.
wa ule mtambo wenyewe sasa. Si unajua kuna fundi nguo na fundi cherehani.
Hao ni watu wawili tofauti.
Watu wawili tofauti. Fundi cherehani anaifungua cherehani na spana.
Fundi.
Fundi nguo ana kisanifu kitambaa.
Yeye fundi nguo anashona.
Sawa. Sasa iko nukuu hapa ya Papa Mukurukuru Mwinyi Zahera.
Ndio.
Anasema kama waamuzi watatumia vizuri ujio wa VAR ligi kuu kwa kuhakikisha haki inaonekana kutendeka, basi itasaidia timu nyingi na kuiboresha ligi na washindi wa haki watapatikana.
Na Zembwela alisema kitu kizuri sana mwishoni. Wote tumeangalia Euro iliyokwisha hii.
Euro. Ndio.
Tumeona jinsi VAR ilivyokuwa, version ya VAR ile.
Ndio.
Sasa hivi.
Yaani ile yani ile unajua kuna malalamiko mpaka hata Mourinho mwenyewe alisha kulalamika na makocha wengine Ulaya kwamba VAR yani yote wauni wanafanya uuni.
Ndio. Ndio, ni kweli. Sahihi. Ndio.
Na VAR hiyo hiyo wanaitolea maamuzi sio. Sasa ile imepelekwa kwenye public kabisa ile.
Yeah, so umeona sasa hivi ile.
Hiyo.
Hapa wenzetu hawa wangekuwa wametoka draw mpaka dakika 90. Lakini dakika si ya ngapi? Mtu kaslide pale kati ya kamba.
Wewe bwana wewe.
Kwenda kwenye VAR tumewekewa kabisa uwanjani. Pigo kabisa na goti limezidi, yani goti lile ndio limemsababisha huyo bwana goli lake liwe halali.
Mstari ule
Goti hapa, kijigoti
Goti. Bana, kuelekea Olympic Paris 2024 nimeona TOC, kamati yetu ya Olympic Tanzania TOC pamoja na shirikisho la riadha Tanzania wanavutana.
Nini?
Tanzania hatarini kufungiwa, msuguano wa udhamini wa furukuta. Bana, nini tena?
ndio shughuli yetu hiyo.
Hii ndio shughuli yetu.
Itakuwa hela.
Hiyo ndio
Sisi badala ya kwenda kuchukua medali kwenye Olympic
Kuliko mbio.
sisi tunaweza hiyo.
tumeanza mivutano.
Hiyo
Sisi tunaweza hiyo.
Yaani sisi tayari kabla ya Olympic tumeshashindwa hata medali yani.
Yaani sisi tushamaliza.
tayari.
Hii ndio tunachokiweza.
Hii ndio Olimpiki yetu.
Hii ndio Olympic yetu yani.
Hii hapa.
Yani kunafungwa.
Hii hapa hii. Hii mivutano hii ya TOC pamoja na RT.
Na
Haya ndio tunayoyaweza sisi kabla tujaenda Paris.
Hiyo ndio Olympic yetu sisi.
Huko Paris tunapeleka delegation kwenda kufurahia tu Ulaya na sama hii ya sasa hivi.
Na hapo lazima atapatikana mshindi hapo.
Wasafiri na kidogo.
Wasafiri na nyinyi. Na nyinyi msafiri mfunge tai kidogo na nini. Lakini Olympic yetu sasa tumeimalizia hapa.
Muonekane. Hii
Tayari.
Hapa.
hapo.
Nani atapewa medali? Ni yule atakayepokea udhamini.
Ni yule atakayepokea udhamini.
Udhamini ule unapotoka, utakapoenda kwa yoyote kati yao, huyo ndo kachukua.
Sasa hao wanagombea hela.
Wale wanagombea hela.
Sasa gombeni.
Si hii hapa, hii hapa hii wanasema kabisa hii hapa. Joto msuguano mkali umeibuka baina ya kamati ya Olimpiki Tanzania na shirikisho la riadha Tanzania. Sasa katika riadha Tanzania ambao wanawakilishwa na Simbu na nini nimetajwa hapa tayari, nyota wanaendelea na mazoezi, huku nyota wanaendelea na mazoezi.
Sababu
Sasa RT mwaka jana ilisaini mkataba wa ufadhili wa udhamini wa vifaa michezo na pesa ya bonus na kampuni imetajwa hapa ya China ulioitaka kampuni hiyo kuivalisha timu zote za riadha zitakazoshiriki mashindano ya kimataifa pamoja na bonus ya fedha.
kikwa.
Dola hizo hapo.
Hizo hapo dola zimetajwa hapa, kila kitu hapa.
Nikwambia lazima kutakuwa na swala la hela.
Unaona? Lakini Zikiwa zimebaki wiki mbili kuelekea ufunguzi, katibu mkuu wa TOC Filbert Bayi kupitia mahojiano maalum ameweka wazi kwamba hawatambui mkataba huo na kwamba jukumu la kuwavalisha wachezaji wanaoshiriki Olympic na michezo ya Jumuiya ya Madola ni la TOC kupitia mdhamini wao ASICS.
Bana,
Hii ndio Olympic yetu.
Sishamaliza.
Yaani bwana Filbert Bayi umeweza na uwepo wako hapo TOC tumeuona.
Ameweza. Na uwepo wake miaka yote ndio tumeuona.
Sasa wewe vutana na RT, maandalizi yaishie hapo.
Sisi tuko hata interest.
Sisi wala.
Waswahili wanasema kuwa makini, mbwa mkali mnyororo mbovu.
Tuli kuwaona tu.
Asante.
Kurasa za magazeti.